Mambo zenu, natumai mnaendelea salama. Karibuni sana kwenye chaneli yangu. Kwenye chaneli yangu hapa tunafanya mambo mengi kuhusu nywele za kiasili, na ewe mtazamaji ambaye ni siku yako ya kwanza kuja hapa, nakukaribisha sana. Na kwenye chaneli yangu tunafanya mambo mengi kuhusu ukuzaji na utunzaji wa nywele zako za kiasili. Kwa hivyo kama unatafuta chaneli ambayo itakupa maarifa jinsi ambavyo unaweza saidia nywele zako zikaweze kukua na afya nzuri, zikaweze kunawiri vizuri, zikaweze kuota vizuri, basi hapa ndipo umefika, usibanduke. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ni kuweza kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe na utakuwa mmoja wetu. Hapa tunapenda kila mtu na tunapenda Mungu. Mungu ndiye msingi wa hii chaneli hapa. Na pia ewe mtazamaji ambaye umekuwa ukinifuata kwa muda mrefu, asante sana kwa mchango wako na support yako imekuwa ya muhimu sana katika ukuaji wa hii chaneli. Sijui nisemeje, ila ninashukuru. Mungu akubariki na akaweze kukuongezea kulingana na mahitaji ya moyo wako. Kwa hivyo siku ya leo nimesukumwa kuweza kurekodi video ili nikaweze kujibu baadhi, sijui kama ni swali, manake nimekuwa nikipitia komenti za Facebook, alafu nikapata komenti kama mbili hivi. Kuna baadhi ya wafuasi wangu walikuwa wanauliza kwamba umeniambia hivi, nimefanya kwa mwezi mmoja lakini sijaona matokeo bado, nywele yangu haijakua. Kwa hivyo ningependa kusema hivi, kwa kila kitu unachokifanya maishani, hata kando na nywele, kila kitu kinahitaji mchakato na kila kitu kinahitaji kwenda, samahani, kila kitu kinahitaji hatua baada ya nyingine. Na ni hivyo hivyo katika ukuzaji wa nywele zako za kiasili, ni mchakato. Na nikisema mchakato, ina maana kuwa katika mchakato tunahitaji kuwa na uvumilivu na tunahitaji kuwa pia na nini? Mwendelezo. Hayo mambo ni muhimu sana. Kwa hivyo usije ukatumia maji ya vitunguu au maji ya karafuu au mafuta ya karafuu au kile chochote ambacho unakitumia au kile chochote ambacho umejifunza hapa, alafu baada ya siku mbili au wiki moja au mwezi mmoja unarejea hapa unasema kwamba hivi, unarejea hapa unasema kwamba nimejaribu ila haifanyi, sijapata matokeo. Unajua, unahitaji kuwa na uvumilivu. Nikija hapa nikiwafunza kitu fulani au nikiwaambia kwamba nimetumia kitu fulani na nimeona matokeo yake, si eti kwamba nimetumia kwa siku moja au kwa wiki moja alafu nimekuja hapa ninawaambia kwamba pia nyie mkaweze kujaribu hivyo. Huwa inakuwa nimejaribu kile kitu kwa muda. Unakuta kwamba kwa mfano maji ya vitunguu nimeyatumia kwa miaka mingi sana, na ndio maana nikaja kuona kwamba yanafanya nini, yana matokeo mema ukifanya nini, ukiyatumia kwa mwendelezo na ukiwa na uvumilivu, yanakupa matokeo mazuri. Wajua kwamba baadhi yenu utakuta kwamba mtu anatumia kama ni maji ya karafuu au mafuta fulani, anatumia kwa siku moja ama kwa wiki moja, alafu anatarajia kwamba ataamka siku inayofuata apate matokeo mazuri, apate nywele zake zimeshafika huku chini mabegani. Hamna, vitu havifanyiki hivyo. Vitu vinafanyika hatua kwa hatua na ni kazi. Ukuzaji wa nywele zako ni kazi. Na kama haupo tayari pia ina maana kwamba haupo tayari kupata matokeo. Ukitaka kupata kile kitu kizuri maishani, ni kitu ambacho umejituma, umekuwa na uvumilivu na umekuwa na mwendelezo. Natumai pale mmenielewa. Pia kitu kingine, ukuzaji wa nywele za kiasili Ni mchakato ambao huwezi sema kwamba utatumia mafuta au utumie vitunguu au maji ya karafuu au vile vitu vile vingine ambavyo mnavifahamu na useme kwamba sasa umeweza, kwamba nywele zako zitakuwa. Inahusisha, ni mchakato ambao unahusisha mambo mengi, ni muunganiko wa mambo mengi. Yaani utafanya kitu fulani vizuri na pia kitu fulani ukifanya vizuri ili ukaweza kupata matokeo mema. Sasa hapa ndipo kuna tatizo. Hapa ndipo ninahisi kwamba watu wengine wanakwama pale. Unakuta mtu mmoja kwamba anatumia yale maji ya karafuu vizuri kabisa, anatumia kila mwezi, anatumia wiki moja, wiki ya pili, ya tatu, ya nne, hivyo vizuri, lakini hapati matokeo. Ukikundua au ukiangalia, utakuja kuta kwamba huyu mtu anatumia, lakini mazoea yake na hulka zake za kukuza na kutunza nywele yake sio nzuri. Ninamaanisha nini nikisema kwamba mazoea na hulka mbaya ya kutunza nywele yako sio nzuri? Ninamaanisha nini? Namaanisha kuwa unakuta wewe utakuwa unatumia vitu vingine vizuri, unapaka mafuta, lakini mazoea mabaya. Kwa mfano, wewe unakuwa na mazoea ya kusuka mitindo ambayo ni haribifu kwa nywele zako, mitindo ambayo inafanya nywele zako zinakatika, nywele zako zinaharibika. Utakuta wengine nywele zao zimekatika huku mbele, hawana nywele kabisa. Hiyo inatokana na mitindo mibaya. Alafu utakuja utapaka mafuta, unanyunyizia maji ya karafuu, unafanya vile vyote vile ambavyo umesikia maarifa ambayo umeyapata hapa, hupati matokeo. Kwa sababu gani? Mitindo unayoisuka sio mitindo sahihi, mitindo ambayo inakata nywele, inafanya nywele zako zinafubaa, nywele zako zinakaa mbaya, zinakatika, zinakauka. Hilo ni la kwanza. Ukute kwamba sasa wewe unatumia vile vyote, lakini hauna rutini nzuri ya kulinda nywele zako. Namaanisha nini? Huna bidhaa nzuri ambazo unatumia kuosha nywele zako. Nywele yako inahitaji uwe na shampoo nzuri, conditioner nzuri ambazo zitatia unyevu kwenye nywele zako. Lakini kama hauna pia, hiyo ni changamoto na hilo ni tatizo. Utakuta kwamba kama kuna baadhi ya mdada aliniambia hivi, nilikutana naye akaniambia, oh, mimi huwa naosha tu nywele yangu na shampoo au naosha tu na kipande cha sabuni nitakuwa nimemaliza. Sasa wewe pia kama uwe ni kama ambao unaosha nywele zako na kipande cha sabuni au shampoo peke yake alafu umemaliza hivyo, na unategemea nywele yako ikue vizuri, eh? Unategemea nywele yako umwagie maji ya karafuu alafu upate matokeo mazuri. Utapata kweli? Kwa sababu nywele ambazo hazina unyevu zinafanya nini? Zinakatika. Hata upake mafuta mazuri, uweke vitunguu maji, uweke nini, utakuta kwamba matokeo yake ni mabovu. Utakuta kwamba haupati matokeo, kwa sababu kitu chenye kinafanyika ni kwamba nywele zetu za kiasili zinakuwa kila siku, zinakuwa. Kinachotokea ni kuwa sisi hatuzitunzi vizuri. Nywele zinaota kila siku, ni vile tu kwamba yani inatokea nywele yako inakuwa iko kavu alafu inakatika. Ndio maana hauoni ikiongezeka, inakatika kwa sababu haina unyevu wa kutosha, inakatika. Haya, hilo ni lingine. Ukute kwamba sasa wewe una mazoea na hulka ya kunyosha nywele yako. Unanyosha nywele yako, unanyosha, unanyosha, umenyosha nywele yako hadi inaonekana ina dawa. Alafu sasa hapa unasema hauoni matokeo. Sasa itakuwaje? Sasa nani atakuwa hapa ana makosa, au itakuwa hapa ni nani ambao utamlaumu? Unaona sasa? Haya, kando na hilo, hivi umewahi jiuliza kwamba wakati unapoenda kulala, mahali ambapo unaegemeza kichwa chako wakati unalala, je, ni mahali ambapo ni sahihi ama ni mahali ambapo panafubaisha nywele yako, panafanya nywele yako inaharibika na inakatika?
Ninajua baadhi ya wengine mnatumia vistocking kulala, wengine muna mito ambayo foronya zenu ni za material ya pamba, vitambaa vya pamba. Waona sasa? Sasa kama wewe mito yako ni vitambaa vya pamba, foronya zako, na unategemea kwamba nywele yako ikue vizuri, upate matokeo, utayapata. Kwa sababu nywele za kiasili zinahitaji umakini. Yafaa utumie foronya ambazo vitambaa vyake ni vya satini, hivi vitambaa vya kuteleza. Nilisha rekodi hiyo video nikaipakia hapa. Yafaa foronya ambazo mnazitumia zio vya vitambaa vya satini vya kuteleza. Mbona utumie? Kwa sababu hivyo vitambaa vinakusaidia wewe kama umeosha nywele yako vizuri, nywele yako umeipaka vizuri, kama ni mafuta conditioner umepaka vizuri, ina unyevu, vinasaidia kuhifadhi ule unyevu kwenye nywele zako. Lakini itakuwaje wakati sasa wewe unajilaza tu pale kwenye hivyo vitambaa vya pamba vile, hivyo vinafyonza unyevu ule kwenye nywele zako na unaisha nywele zako, unaamka asubuhi nywele zimekuwa kavu, na ndio hivyo zinaendelea kukatika na zinaharibika. Na wewe unaendelea kutumia maji ya vitunguu, unaendelea kutumia karafuu, unapaka mafuta ya kufanya nywele zako ziote haraka, unafanya yale mambo yote, hauoni matokeo kwa sababu mazoea. Mazoea na hulka mbaya ya kutunza nywele zako. Nywele zinahitaji umakini. Acha kuchanachana nywele ovyo. Nenda kwa watu ambao wanauelewa kuhusu nywele za kiasili, wakusaidie wewe kusuka nywele zako wakati unahitaji kusuka. Si kila mtu, wewe unaenda saluni zozote tu wanachana nywele zako ovyo, wanazikata, lakini sasa utakuwa umetulia pale alafu unategemea upate matokeo, hautapata. Kwa hivyo utunzaji wa nywele za kiasili na ukuzaji, si eti kwamba hizi DIYs ambazo ninazipakia hapa, yale mambo yote ambayo tunayafanya hapa, hata ufanye hayo yote pasipo na kuwa na mazoea na hulka nzuri ya kulinda nywele zako na kuzitunza vizuri, hautapata matokeo mazuri. Na pia pasipo na mwendelezo na uvumilivu hautapata. Nikikwambia kwamba mimi nimetumia maji ya vitunguu kwa miaka 6 kwa mwendelezo, yaani nilikuwa nahakikisha kwamba kila mwezi ninatumia maji ya vitunguu. Ilikuwa inafika mahali pengine natumia kila wiki. Hiyo ina maana kwamba nilikuwa natumia mara 4 kwa mwezi mmoja. Yaani unahitaji uvumilivu na unahitaji mwendelezo bana. Usianze tu kusema kwamba oh, nimetumia, oh, sioni matokeo. Bwana, unahitaji kuwa na mwendelezo na uvumilivu. Na unahitaji pia kuhakikisha kwamba haya mambo mengine ambayo nimeongelea hapa unayatimiza. Unakuwa makini katika kukuza nywele zako za kiasili na zitakuwa. Na pia lengo ni kuwa si kuwa na nywele ambayo ni refu sana. Lengo hapa ni kukusaidia wewe ukaweze kufurahia nywele zako, zikaweze kuwa na afya. Nywele zinaweza kuwa sio refu, lakini ukiziangalia zinanawiri, zina mvuto yani. Lengo ni kusaidia wewe nywele zako zikaweze, kama nywele zako ni chache, kuna baadhi ya sehemu kwenye kichwani kwako hamna nywele, yani nywele ziote, nywele zijae. Hata kama hazitakuwa refu sana kufika huku chini, nywele zako zitakuwa zinapendeza, yani zitakuwa na mvuto. Hilo ndo lengo. Usiwe tu yani wewe unafikiria kuhusu urefu wa nywele, fikiria kuhusu afya ya nywele yako, muonekano wa nywele yako upoje. Hilo ndo lengo. Mimi lengo langu hapa si kurefusha nywele sana kwangu mimi, nywele yangu iwe na afya nzuri, nywele yangu iwe imejaa vizuri, ina muonekano mzuri. Hilo ndo lengo. Kwa Kwa hivyo ukiwa bado unaangalia tu kwamba urefu urefu, hautaona baadhi ya mambo mengine. Utakuta kwamba nywele yako ndio haijarefuka jinsi ambavyo ulikuwa unategemea, lakini ukiangalia muonekano wake utakuwa umebadilika kabisa. Inaendelea vizuri na inanawiri vizuri. Natumai kwamba hii video imekusaidia wewe, kama labda ulikuwa na maswali kama hayo, haujapata labda nafasi ya kuuliza, au labda umekuwa ukitumia baadhi ya vitu huoni matokeo. Labda kama unatumia mafuta ambayo yanasaidia nywele zako kuota kwa haraka na hauoni matokeo, au vitu vingine hauoni matokeo, basi ni wakati ni sasa kuweza kuangalia vitu vingine ambavyo labda vinaweza kuwa vinachangia. Labda unatumia hayo mafuta na labda wewe wakati unalala foronya zako sio za material ya pamba, unaona? Samahani, foronya zako labda material yake ni ya pamba, material yake sio ya satin. Labda wewe ni mtu ambao unachana chana nywele zako ovyo, unachana nywele wakati nywele yako ni kavu. Muda wote usiwahi chana nywele asili kama ni kavu. Mara zote nyunyuzia nywele zako maji. Nyunyuzia nywele zako maji ndio uchane. Na mara zote kuchana nywele zako, hakikisha kwamba umezigawa katika vijisehemu vidogo vidogo. Itakuwa rahisi sana. Na mara zote uwe na mazoea ya kuweza kuchambua nywele zako kwa kutumia vidole zako kabla ya kuzichana. Itakusaidia wewe sana na nywele zako kuweza kuacha kukatika na kuweza kuzuia mambo kama hayo. Natumai kwamba haya maarifa yamekuwa ya msaada kwako. Naomba ukaweze kuniachia ujumbe pale chini na ukaweze ku like hii video na pia ukaweze kushare na watu wengine pia. Kama una maoni ukaweze kuniachia pale chini. Asante sana kwa kutazama video yangu hadi mwisho, nashukuru sana. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.